Jioni ya leo kubwa zaidi ni wawakilishi pekee wa Tanzania bara katika michuano hiyo. Wekundu wa Msimbazi Simba hatimaye wamefanikiwa kukata ukame wa kuto kupata ushindi wa kupata ushindi dhidi ya klabu za kanda ya kaskazini mwa Afrika. Mara ya mwisho ilikuwa ni 2003 dhidi ya Zamalek ya Misri, msimu ambao Simba ilitetemesha bara la Afrika kwa kupata ushindi wakiwa ugenini baada ya kupoteza kwa bao 1-0, lakini aggregate ilipelekea mchezo huo kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Juma Kaseja akiwa langoni, wana Christopher Alex, Matola,
Christopher Alex, Selemani pia nafikiri alikuwepo, Matola, Pawasa,
yep, Victor Nampoka Jumba,
Victor Nampoka Nyumba, Emmanuel Gabriel Mwakyusa, yes, yeah.
Mwakyusa Gwakukaja Ugonile Ndaga Batgol,
Ulimboka alikuwepo pia.
Mwakingo VCD.
Tali.
Simba hiyo ndo ikaitetemesha Afrika. Na enzi hizo kilikuwa ni tunasema kipindi cha kiza kinene, unasikiliza kwenye redio tu. Maajabu yaliyofanywa pale Ramadhan
Na Waso nafikiri alikuwepo
Ramadhan Waso, yeah, true.
Waso, yes.
wa kigeni pekee kama sikosei.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mara ya mwisho kwa Simba kushinda ugenini dhidi ya klabu za kutoka ukanda wa Afrika kaskazini.
Yes.
Kama kuna mtu ana kumbukizi nyingine anaweza kutukumbusha hapa, lakini anaweza kutuambia
Anaweza kutuambia.
Wajaribu kupitia mechi za Setif na Simba na nani nani, lakini kumbukumbu kubwa ambayo iko mpaka sasa ni hiyo.
pitia. Na hatimaye leo Simba anapata ushindi bao 1-0.
Yeah.
Jean Charles Ahoua ambaye anathibitisha kwa takwimu zake juu ya ubora wake. Simba wanaibuka na ushindi ambao unawafanya waachane na zile tunasema hesabu za tukiwaki.
Ngeli.
Yeah.
Hesabu za ngeli.
Tukiwaki.
Waki, wenge, sijui nini, tuki, sijui, kazi unamaliza wewe mwenyewe.
Mawenge hiyo
Simba wamejiondoa, wanajiondoa kwenye hizo hesabu kwa sababu kwa wao sasa hivi ni kama nadhani alama moja tu Lissu inaweza kutosha, ama bado kuna hesabu nyingine tena za tukiwaki.
Yeah. Mm.
Alama moja. Alama moja Simba itakuwa imehakikisha kwamba amequalify kwenye hatua inayofuata kwa sababu game kati ya AS Bravo
Yeah.
Yep.
dhidi ya CS Constantine, lazima mmoja wapo hapa atapunguzwa kasi.
True.
Sasa huyo ambaye atapunguzwa kasi ndo atakuwa na hatihati ya qualify na atakuwa amebakisha pointi 3 ambazo kama akishinda huyo mmoja itakuwa ni sawa na 9. Kwa hiyo Simba anahitaji alama moja pekee. Akifikisha alama 10 basi uhakika hatua inayofuata ya mtoano kwenye michuano hii ya kimataifa Simba moja kwa moja amequalify.
Okay.
Hapo wamejenga kwenye mazingira bora sana Simba Sports. Nafikiri ni kuomba tu mmoja afe leo kwenye mechi ya saa 4 usiku Bravos dhidi ya Constantine.
Oh yeah.
Akifa mmoja, ina maana kwa namna yote ile Simba akipata alama moja tu ya ziada ana nafasi ya angalau kumaliza nafasi ya pili.
Oh yeah.
Kwa hiyo obviously atakuwa amesha qualify kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Okay, approach ya game Mwalimu Sama ya kocha Davis Fadlu imekushawishi kuona kwamba yes, ni kocha ambaye ana maarifa makubwa ya kuapproach game za aina hii hususan ikiwa ugenini, ingawa au unaweza kusema kwamba bado kwa aina ya mechi ambayo nje hakukuwa na pressure ya mashabiki, Simba walikuwa na uwezo wa kutuonyesha zaidi ya kile ambacho wamekionyesha leo.
Yeah, mimi nafikiri walichoonesha ndio walichokuwa nacho mkononi kwa kulinganisha na timu waliokutana nayo. Ya, wangeweza sawa kufanya zaidi ya hapo, lakini mimi naamini duniani hakuna timu ambayo haina mapungufu.
True.
Kila kukicha huwa yanazaliwa mapungufu mapya. Kuna vitu kocha anaendelea kuvifanyia majaribio.
Kwa mfano?
Mfano leo hii tumezoea kumuona Ahoua akitokea kushoto, lakini hivi karibuni amekuwa anajaribu kumsogeza kati, kucheza nyuma ya washambuliaji na mbele ya viungo wawili wa uzuiaji ambao ni Ngoma pamoja na Kagoma kwa leo hii. Sasa tunaposema kuendelea kujaribu, inaonekana hajapata mtu wa kucheza nyuma ya washambuliaji wawili, au tuseme katika ile sehemu ya watu watatu wakati ambao wawili wana advance kwenda mbele, Kibu Pamoja na Mpanzu kwa leo hii. Sasa unajua tabia ya kumhamisha hamisha mchezaji nafasi, kuna wengine huwa wanapoteza baadhi ya sifa ambayo tunaweza kusema attributes.
Kwa mfano?
Mfano tunasema Ahoua anazidi kuthibitisha ubora wake. Lakini kwa mchezo wa leo hii mimi naweza kusema jukumu lake mama hakulifanya, ingawa amefunga goli. Alitakiwa yeye ndio awe playmaker, lakini hakufanya hicho kitu. Mtu ambaye kwa Simba inavyocheza alikuwa anaonekana kuimprove haraka sana ili kumeet mahitaji ya hiyo nafasi ya nyuma ya mshambuliaji, kwa maana ile tunasema 4-2-3-1.
Oh yeah.
Wakiadvance na hao wengine wawili kwenda kuongezeka kuwa watatu, nyuma yao abakie mtu sasa wa kuichezesha timu. Kwa mimi, ingawa watu hawakumuelewa, mtu aliyekuwa ana improve haraka sana kwa hiyo nafasi ni Ladack Chasambi. Katika mechi ambazo amecheza hiyo sehemu mbele ya wale viungo wawili, kwanza ana haraka na akiwa na mpira ana speed, halafu alianza kuimprove katika kuona mashimo, lakini pia alikuwa na improve katika kusaidia kutafuta mpira timu inapopoteza. Sasa anapokaa pale Ahoua hafanyi hicho kitu. Alipotoka akaingia Mavambo, ameenda kuijaribu ile role. Ahoua amekuwa sasa na mawazo zaidi ya kuattack. Alipopelekwa kushoto tumeona alianza kuamka kurudi kwenye ubora wake. Kwa hiyo kocha bado ana hiyo kazi anaendelea kukabiliana nayo. Lakini kitu kingine sasa upande wa Simba, namna kocha anavyomalizia mpira Kuna mechi tuseme.
Mechi.
Unajua sometimes kuna muda mimi alipoingia Mukwala nikajua timu itakaporudi nyuma labda Mukwala atabaki mbele na Kibu Dennis kwa ajili ya kufanya zile counter attacks na nini. Lakini ilifikia wakati mbele Simba huoni mtu hata mmoja. Yani it's like ilikuwa ni kurundikana, kusubiri tu kufunga njia na kumaliza mchezo. Sasa afadhali ucheze kwa namna hiyo, lakini pia unatengeneza mazingira ya kuweza kupata goli kwa njia ya counter attacks. Kwa hali ilivyokuwa isingeweza kutokea. Njia nyingine wanavyoosha mabeki, afadhali wangekuwa wanaosha nje halafu wapande haraka kukabiliana na mpira wa kurushwa wakiwa wamehama kwenye eneo lao, lakini walikuwa wanapiga kuwapa mabeki wanani wa Sfaxien ambao nao kwa uchanga sijui wa timu au ndio ugeni wa kocha waliendelea kubakia nyuma watu watatu wakiwa hawana watu wa kuwakaba.
Oh yeah.
Ukikutana na timu kama Al Ahly kwa mazingira kama hayo, wata advance mbele watu wawili. Halafu ukiongelea approach kwa ujumla, hawa Sfaxien mfumo ambao wameingia nao unawapa shida. Kuna wakati nakumbuka tukiwa pale chini tunatazama mpira, kuna mtu alikuwa anasema hawa jamaa siwaelewi, mbele siwaoni na nyuma siwaoni.
Huoni.
Kuna wakati Simba walikuwa wanashambulia wengi kuliko mabeki wa wapinzani. Halafu mpira ukienda upande wa Simba bado unawaona Simba wengi zaidi kuliko Sfaxien, kwa maana walikuwa wamerundikana katikati. Approach walioingia nao au formation ni 3-5-2. Lakini mtu mmoja akawa anaondoka tena kule mbele anakuja kuungana katikati, wanakuwa watu sita. Kwa sababu tuliona nyuma walitegemea zaidi uwepo wa Layun upande wa kati, alafu kushoto Bakari na Harabi kulia. Ndio watu ambao waliwategemea sasa kutengeneza ule mstari wao, na kweli walikaa, lakini uwajibikaji wa watu wawili walikuwa wanatakiwa kushuka kuja kuwasaidia. Hapa tunaona kulikuwa na Zaidi mwenye nywele nyingi yule pamoja na Becha.
Oh yeah.
Hao walitakiwa wawe timu inaposhambuliwa wanarudi kuja kuwasaidia mabeki wao, lakini walikuwa wazito. Ndio maana nasema Simba ingekuwa na mtu katikati ambaye ni playmaker mzuri wa kutembeza mipira haraka, goli zingepatikana nyingi kuliko hizi. Lakini pia ukiwatazama Sfaxien inaonekana ni timu ukilinganisha na Simba, hata uzani tu wa timu Simba ni wazito zaidi.
Oh yeah.
Viwango vya wachezaji wao wengi wao, hata ukisema unachanganya sasa kuwaleta Simba, wengi wao hawawezi kupata nafasi.
Na waingie kwenye Yeah.
Halafu hata fitness level, wachezaji wengi wa Simba walionekana kuwa fit kuliko inapokuja ile 1v1, ikawa inaonekana ni faulo tu zinafanyika, kumbe sometimes ilikuwa ni Namna ya kuzidiwa.
Fit zaidi.
Sasa tulikuwa tunaongea chini pale na Marusu kuhusu hii nani 3-5-2.
Yeah.
Makocha wengi wanaupenda huu mfumo. Simba ya Masudi Irambona alifanikiwa
Vibaya mno. Alikuwa na watu
mpaka akatukumbusha mafanikio ya Conte na Chelsea 3-5-2.
sahi 5-2. Yep.
Lakini wengi mimi naona inawagharimu makocha, lakini wamekuwa ni mfumo wanaokimbilia tu.
Waking'ang'ania.
Huu unahitaji uwe pia uwe na mabeki wepesi. Nafikiri huko mbeleni hata itakapogusiwa mechi ya Manchester na wao ugonjwa ni huo huo.
Oh yeah.
Unaanza na mabeki watatu wazito, kama tulivyowaona hawakuwa na uwezo wa kukimbizana na wachezaji wa Simba.
Yeah. Oh yeah.
Halafu sasa una mabeki wa pembeni wawili wanaotakiwa warudi kusaidia, hawarudi haraka. Kwa hiyo hiyo ni shida. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ndio niliona game imeenda kwa sura hiyo. Simba angeweza kupata goli nyingi, lakini goli moja linatosha kwa sababu ni pointi 3.
3, yeah.
Hayo mambo madogo madogo kocha ataendelea kufanyia kazi.
Kufanyia kazi. Oh yeah. Okay, kwa kifupi Lissu na Marusu, Simba amekutana na mpinzani dhaifu.
Hapana.
Dhaifu. Sasa udhaifu kwenye kundi Sfaxien ana alama ngapi?
Hana alama.
Si ndo dhaifu. Yaani ana mechi ngapi?
Yaani
Mechi 4. Katoa point hata sare sio kushinda.
hajashinda game hata moja, yes. Lakini ndio sawa, lakini hakuwa dhaifu.
Kwa hiyo mpinzani ni dhaifu. Kwani dhambi kusema ni mpinzani dhaifu Lissu?
Yani idea ya kumtaja
Sio kwamba kwa kuto kumheshimu Simba ambaye ameshinda.
na
Tafsiri ya kwamba mpinzani ni dhaifu kwa ukimsikia kocha Sama akizungumzia timu inavyocheza, wote tumeitazama Sfaxien.
yeah.
Ukisema kwamba ni mpinzani amekuwa dhaifu
Mimi nataka tuitumie performance ya leo, tusiangalie michezo iliyopita kwa sababu obviously hii timu imeshafanya changes na ndio maana hata unaona kocha alikuwepo mwanzoni hayupo sasa hivi. Kuna kitu kimebadilika. Actually kwenye msimamo wa ligi pia ya Algeria, Ligue 1 Professionnel
ya Tunisia.
ya Tunisia wanakamata nafasi ya 9 wakiwa na alama 17.
Oh yeah. Yeah.
Monastir anaongoza ligi akiwa na alama 30. Kwa hiyo hii ni timu ambayo haijakuwa na mfululizo wa kiwango bora chini ya Alexander Santos na ambaye amefukuzwa. Sasa hivi unamwona Olivier Palin yupo kwenye benchi la ufundi pale. Kwa hiyo wamefanya mabadiliko. Kwa hiyo mimi natamani kuihukumu Sfaxien kuanzia kwenye mchezo wa leo hii based on performance.
Maana tukisema tuangalie history, hawa jamaa kwa historia ni wakubwa kuliko Simba.
Yeah. Of course, of course. Kiumri, kimataji.
Simba amechukua mataji mangapi ya Confederations? 8.
Hamna.
Hajawahi.
Sfaxien na 3.
Ana manne actually.
4.
Mimi nafikiri kuna kitu mnakikimbia.
Miaka ya 90, 2007, 2008 na 2013.
Kwa hiyo hiyo inaondoa kuwa hawa ni wadhaifu sasa hivi.
Mimi kwa upande wangu mimi sasa majibu ya alichokisema Kampista ni pongezi kwa plan ya Fadlu Davids. Yaani kile alichokiandaa kwa ajili ya kukabiliana na mchezo kimekwenda kikazidi quality ya Sfaxien na kimekwenda kikaifanya Simba kuwa timu bora kiwanjani. Yaani hicho ndicho ambacho mimi naweza kujibu nacho. Na kwa nini nasema hivyo? Nilivyoona tu kikosi nikajua ni kocha ambaye amefanya homework yake vizuri. Unajua michezo mingi ya ugenini kuna nafasi fulani huwa alikuwa anajiamini sana, amini anajihami sana kocha Fadlu. Ukianzia kwenye game dhidi ya Tripoli, Simba walikuwa na plan ya kubaki zaidi nyuma. Ukienda kwenye game dhidi ya Constantine ilikuwa the same thing. Tena alisubutu hata kuanza na mabeki watatu nyuma, akajaribu kulinda zaidi kuliko kushambulia na maybe kujaribu kushambulia kwenye mashambulizi ya kushtukiza ama kwenye transitions. Lakini leo hii wakati tu kikosi kinatoka nikajua ni kocha ambaye ameutazama huu mchezo na amewatazama Sfaxien kwenye game iliyopita ya hapa kwa Mkapa, na akasema maybe hii ni timu ambayo naweza nikaenda nikapambana nao na nikaondoka na chochote na pengine nikautawala mchezo. Ndicho ambacho alienda akifanya pia kiwanjani. Kwa muda mwingi plani ambayo ilikuwa ni ya tofauti sana ama ambacho unaweza kusema ilikuwa tofauti leo hii kwa Fadlu ilikuwa ni namna ambavyo Simba walikuwa wanajenga mashambulizi. Kasi ya mchezo ilikuwa kubwa zaidi na walikuwa wanacheza direct zaidi kuliko ambavyo tunawafahamu siku zote kujaribu kupiga pasi nyingi zaidi and all that, lakini haikuwa hivyo leo hii.
Yeah.
Leo hii Simba walikuwa wanacheza direct, mipira mirefu zaidi kupitia maeneo ya pembeni, lakini pia kujaribu kubait na mtu kama Mpanzu pamoja na Kibu Denis kwenye maeneo ya pembeni, kuwachukua mabeki 1v1 na pengine kutengeneza nafasi ambazo Simba wanaweza wakadominate ama wakaweza kucaptivate na kufunga mabao. The same case pia kumtumia mtu kama Leonel Ateba na kimo chake kuweza kupokea mipira, kutengeneza mipira ya pili nyuma mstari wa mwisho wa ulinzi, na again watu kama kina Mpanzu, kina Ahoua waweze kuipokea na kuweza kufanya nao chochote, na ndicho ambacho kilifanikiwa kwa uwezo mkubwa sana. Lakini Kitu ambacho kilikuwa bora zaidi kutoka kwa Simba leo hii, achilia tu plani ya kocha kwa ujumla, ni namna ambavyo wachezaji walirespond kwenye maelekezo ya mwalimu.
Sahihi.
Wachezaji walitimiza kile ambacho ni cha kawaida, yani eneo la kukimbia, eneo la kufika na kugombea mpira, kukaba, iwe eneo la juu, iwe eneo la kati ama eneo la mwisho, Simba walikuwa na dominate, wanashinda almost kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukawaita Sfaxien timu dhaifu, lakini naona kama itakuwa ni dharau kwa plani ya Fadlu, kwa namna ambavyo wamefanya kazi nzuri kuihakikisha timu yake inakwenda na perform kwenye kiwanja, na plani hiyo wachezaji wamebuy in kwenye mipango ya mwalimu na hatimaye wamekwenda kuproduce kitu ambacho kimeleta tija kwa Simba Sports, na Simba Sports anaondoka na alama 3 za msingi.
Yeah. Oh yeah. Tatu muhimu.
Kwa hiyo kwangu mimi it's more of nini ambacho Simba wamekifanya kuliko ambavyo Sfaxien wamekuwa na udhaifu kwenye mchezo.
Oh yeah. Sahihi. Yani kwa kifupi
Yeah.
sio shida za Simba.
Yeah.
Shida ni za faction wenyewe.
Yeah. Yeah.
Yani shida sio za Simba, ni za kwao
Ni za kwao.
Yeah.
wenyewe.
Yeah.
Yeah.
Kwa respect kwa Simba kwa kile ambacho wamekifanya.
CS Sfaxien wamekubali kichapo wakiwa nyumbani kwao wakitandikwa bao 1-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, bao ambalo limefungwa dakika 45 za kipindi cha kwanza na mambo yakienda vizuri kwa upande wa Msimbazi, alama tatu muhimu zikitua kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, na mambo yakionekana kuwa mazuri kwao katika harakati zao za kuzichanga karata kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Alama tatu muhimu dhidi ya Sfaxien ugenini, Simba wanafikisha alama 9 kwenye kundi lao. Kitazama anasubiriwa FC Bravo ambaye na yeye ana alama 6, bila kusahau CS Constantine ambaye naye pia ana alama 6 kwenye kundi. Simba sasa anakaa kileleni mwa kundi akisubiri kushuhudia mbungi ambayo itaenda kuchezwa kati ya CS Sfaxien, CS Constantine pamoja na FC Bravo, kuona matokeo yao yatakuwaje na nani atashika usukani pale juu, kwa sababu kinachotofautisha ni idadi ya magoli ambacho kinawapanga nani aanze pale juu na nani aweze kufuata. Lakini kwa sasa Simba wanashika msimamo pale wa kundi lao wakiwa na alama zao 9 muhimu kabisa, na wamebakiza michezo miwili mkononi ambao wanapaswa kuchanga karata vyema zaidi. Mchezo mmoja watacheza kwa Mkapa, mmoja pia watacheza ugenini. Kinachosubiriwa ni namna ambavyo watajihakikishia wanazichanga karata zao vyema zaidi kwenda hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika ya robo finali, kwa sababu imekuwa sio story kwa kiasi kikubwa Simba kwenda hatua ya robo finali kwa muda mwingi. Sasa tunaweza kusema hivyo kwa upande mambo ndo yako hivyo, lakini kubwa tu tujuze maoni yako kwa namna ambavyo umeitazama Simba ya kocha Fadlu Davids. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.